TMA imefanya mafunzo ya kuwajengea uwezo wanahabari kuhusu utabiri wa mvua za msimu wa vuli mwaka 2023 na kuwasisitiza kusambaza taarifa za hali ya hewa kwa wakati na kwa usahihi. Akizungumza wakati wa ufunguzi, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA na makamu mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi, Daktari Ladislaus Chang'a alisema.
Mkiwa kama mabalozi wazuri wa TMA na wananchi, tunaomba na kuzidi kusisitiza umuhimu wa kusambaza taarifa za hali ya hewa ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa wakati na kwa ufasaha zaidi. Msimu huu ni miongoni mwa misimu muhimu ya kilimo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hivyo ni muhimu kwa wananchi na watumiaji wengine wa taarifa za hali ya hewa kupata taarifa ambayo ni sahihi na kwa wakati ili kuweza kujipanga na kujiandaa kabla ya msimu na katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kiuchumi na kijamii.
Aidha, Daktari Chang'a alieleza awali kuwa serikali imeendelea kujengea uwezo TMA na kuifanya iendelee kuimarisha huduma ikiwemo utoaji wa taarifa hizo, kuwafikia watumiaji kwa wakati na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati mwafaka.
Ndugu zangu wanahabari, kwa kutambua umuhimu wa huduma za hali ya hewa, serikali yetu imeendelea kuijengea uwezo Mamlaka ya Hali ya Hewa ili kuweza kutekeleza vizuri majukumu yake na watumiaji wa taarifa hizo wazipate mapema na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ndugu zangu wanahabari, naomba kuwakumbusha kwamba tunatambua kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa imekuwa na uhusiano mkubwa sana na vyombo vya habari kwa kipindi kirefu sasa, na inawezekana kwamba ikawa ni mamlaka pekee katika Afrika yenye mahusiano mazuri na ya kiutendaji katika masuala ya hali ya hewa.
Kwa upande wa wanahabari walishukuru TMA na kueleza namna wanavyopata fursa na mafanikio mbalimbali kutokana na mafunzo ya hali ya hewa wanayopata mara kwa mara.
Yako mafanikio ambayo tangu ambapo nimeanza kuhudhuria warsha hizi za Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania takriban yako sita na zaidi, lakini yako mengi ambayo nimeweza kupata fursa tangu ambapo nimeanza kushiriki katika mafunzo haya TMA. Licha ya elimu ambayo tumeweza kuipata kiujumla, licha ya baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyapata. Moja ya mafanikio kwa mwaka wa 2022, mwaka jana, mkurugenzi, mimi nilikuwa mtangazaji bora wa radio na TV Tanzania kwa taarifa za hali ya hewa. Ilikuwa ni kwa mwaka jana 2022 kwa nchini Tanzania mwaka jana. Lakini mafanikio mengine ambayo mimi binafsi nimefanikiwa kuyapata kupitia TMA mwaka wa 2022, licha ya kuchukua ile tuzo mtangazaji bora wa radio na TV, pia nimeweza kuwa mmoja ya wanahabari ambao walishiriki warsha ambayo imewakutanisha wadau mbalimbali kujadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo ilifanyika nchini Nairobi. Nilikuwa ni mmoja pia kati ya wanahabari ambao nilishiriki katika warsha ile na nimeweza kujifunza mengi kwa namna tunapaswa kutumia utabiri, lakini pia na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni mmoja kati ya mwanahabari ambaye pia nilijifunza mengi kule Nairobi.
Wanahabari tunanufaika sana na mafunzo ambayo tunapewa na TMA. Na sisi ndio wa mwanzoni kupiga makelele kupewa lugha nyepesi kwenye taarifa ambazo TMA wanatupa. Yale masuala ya kujua nyanda za juu kaskazini, sijui hapo tulikuwa tufahamu hayo mambo. Kwa hiyo mwenyekiti na mkurugenzi, hizo ni faida tu za kushiriki hizi warsha. Lakini pia mambo mengine amezungumzia kuhusiana na safari ya Nairobi mwaka jana. Mimi nilikuwa miongoni mwao na kule tumejifunza mambo mengi. Na kikubwa zaidi ambacho nilikigundua, labda Bwana Musa kidogo akukisema, ni utofauti wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Yaani tuko tofauti kabisa. Wao wenyewe walikuwa wanatushangaa kwa namna jinsi tulikuwa tuna present vitu pale. Yeyote ambaye anasimama kitu ambacho anaongea watu wenyewe wanashangaa. Wanasema wewe ni mfanyakazi wa mamlaka ya hali ya hewa au ni mwandishi wa habari? Lakini basi sisi ni waandishi wa habari. Wakaja kushangaa zaidi tulipowaambia kwamba tunaenda kwenye seminar kuelekea kwenye utabiri, alafu wanatupa ule utabiri na hatuuandiki mpaka siku husika. Wakashangaa, wakasema sisi huko hakuna. Huko Kenya sisi ukimpa hapo huwezi kumzuia. Yaani muda huo huo tutakuwa Itakuwa ipo kwenye mitandao, ipo kwenye magazeti na vitu kama hivyo. Lakini haya yote ni kutokana na juhudi na namna ambavyo TMA wametujengea.